KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Hey, hello, mambo vipi watazamaji wa KASACO Media? Unaambiwa hii hapa ni mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba ni kitu gani ambacho kile ambacho unatakiwa kukijua kutokana na trending ambazo zinazidi kuendelea kwenye mtaa wako na ujue kwamba master wako anaishi vipi. Asante kwamba tumesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku. Naitwa Leo. Mchana huu hapa leo nimekuletea moja kati ya wasanii na sio mwingine ni FRENXIO Mr. Walimwengu. Inakuwaje dadi?
Fresh kaka.
Kama kaa.
Aya, Mungu abariki.
Uko poa?
Ngo poa sana.
Tumekutana tena.
Mara nyingine tena hiyo.
Okay, by the way, naona katika muda mrefu sana ambao ulikuwa upo kimya tumekuja na ngoma jipya au si? Alafu ngoma jipya umemhusisha Wiz Gang au vipi? Ni ngoma yako au Wiz Gang ndo alikushirikisha katika ile ngoma ambayo tayari imeshakuwa ipo trending kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa?
Ngoma ni ya kwangu, mimi ndo ambaye nimemshirikisha. Yeah.
Wewe ndo ambao umeshirikisha. By the way, kuna baadhi ya watu ambao wanadai na kusema kwamba ulisubiri kwamba mpaka atoke jela alafu na wewe ndo uingie kwenye game. Watu wakiwa wanamaanisha kwamba wewe bila yeye au yeye bila wewe huwezi. Unaamini katika hilo?
Hapana, siamini. Sema ni vile tu ni bahati nzuri au bahati mbaya, amekuja kipindi kizuri ambacho nilikuwa bado nipo kimya kwa sababu ya channel, nilikuwa sielewi nitafanya nini kwa sababu ya channel. Unajua tena kuanza mwanzo ni vigumu sana. Kwa hiyo channel yangu ambayo nilianzaga nayo ilikuwa na matatizo na sasa hivi ipo vizuri, ndio kwa maana nasema alifika kipindi kizuri, nishamiliki channel yangu nayo. Kwa amefikia muda mwafaka, kwa ni muda wa kufanya kazi. Kwa alivyofika mwenyewe nilikuwa nishamisi vibe lake. Nikaona sio vibaya sio vizuri nifanye naye. Kwa hiyo ndio maana nikaona acha nianze naye.
Labda watazamaji wa KASACO Media wangetaka wajue kitu kimoja kinachoendelea mpaka hapa kati mpaka sasa hivi, au sio? Kwa nini ufanye na yeye, uanze na yeye na sio msanii mwingine?
Wasanii wengine kama nani sasa? Mbona nishafanya na Nyago, nishafanya na Follow na nini, wasanii wengine nishafanya nao. Ya, pia sio kwamba sina ngoma za kuposti zipo, lakini unaangaliaga nani ile mashabiki watapenda nini, wanataka nini kwa muda huu. Maana muziki inatakiwa na deal na muda. Muda ule ambao unatakiwa utumike kitu fulani fanya hivyo hivyo. So unakurupuka eti leo na ngoma acha ni upload, hapana. Kwa hiyo inatakiwa unakuwa unaangalia mashabiki hivyo wako kwenye ladha gani na inatakiwa niwaachie kitu gani. Yeah.
Okay, katika ujumbe ambao umekuja kuwaletea mashabiki zako katika ngoma yetu ambayo inaitwa M23, au sio? Hivi ulitaka ku deliver kitu gani kwa watu?
Ya, ngoma wataisikia tena, ni ngoma kali sana tena kubwa, maana mwenyewe naitamani hata itoke kesho au kesho kutwa. Sema ni vitu ambavyo vinaenda na ratiba na program. Mwenyewe natamani, yani ni ngoma ambayo ukisikia brother utaikubali. Sema ngoma yenyewe utaisikia.
Kwa hiyo tukizungumzia kwamba M23 itaka kumaanisha kitu gani? Kwa sababu kwa haraka haraka hiyo watu wanajua kwamba ni kundi la kiasi, ile kundi la waasi, vitu kama hivyo.
Hapo wataelewa. Yaani wakiwa wanauliza M23 limba nini kwenye M23? Ni waasi au vipi? Hatuelewi. Kwa hiyo maswali ndio ambayo tunayataka sisi. Kwa hiyo sisi ni ma M23. Yaani sisi tunajiita sisi ndio ma M23 sasa.
Waasi.
Waasi ndio sisi.
Watu wanadai na kusema kwamba Frank sasa hivi tayari umeshaingia kwenye label ya After All Brand, na kweli ndani yake?
Hamna ukweli ndani yake, maana watu wana tabia kuongea vitu ambavyo wanavyo na uhakika. Ndio kwa maana nasema hamna ukweli kwa sababu mimi sijawahi kuingia After All Brand na sifikirii, yani sifikirii kuingia After All Brand.
Okay, sometimes hivi ni story gani ambazo sometimes ukizisikia kutoka kwa mashabiki zako ambazo wewe waga unakereka?
Story au vitu tu labda story sijui, maana mashabiki wanaweza wakasema tu wakaongea fresh. Lakini kitu ambacho sipendaji kwa mashabiki zangu, kuna ile mfano akiniona tukikutana sehemu anaanza kuplay nyimbo zangu. Sipendagi basi.
Upendi kujisikia?
Ya, sipendi.
Okay, by the way umekuwa ni moja kati ya watu ambao unazidi kutengeneza kiki ili mradi uwe trending, sawa? Hiyo inatokana na nini? Au ndio ile watu wanakuambia kwamba muziki ni matukio?
Waamini muziki ni matukio, lakini sio sana, na kila mtu anaamini sehemu yake ambapo anaona hapa ndo pana mafanikio. Maana siwezi nikaforce mtu ambao hastahili kufanya kitu fulani eti kifanye ndio kitakufanikisha, hapana. Kwa kila mtu anaamini kupitia njia yake ambayo anaifanya yeye. Ya, muziki kujua kuimba ni muziki, natakiwa msanii kwanza unajua kuimba, msanii unajua kutengeneza nani melody za nyimbo za kushawishi mashabiki. Pia msanii ni matukio, msanii ni tukio. Yeah.
Kwa hiyo nawe ndo unapita humo humo.
Sio kupita hivyo hivyo, lakini ndio tunapitaga, lakini kuna matukio mengine natakiwa unatengeneza, unafikiria hivi nikitengeneza hiki kitu, je, kitapushi kazi ambayo naiandaa, labda kuna kitu ambacho unaweza ukakitengeneza, ukaangalia je, hiki kitu kitakuwa mwingine msanii mwenzangu anaweza akakiigia kama hichi.
Okay, labda tuzungumzie hapo kwanza, au sio? Hivi imekuchukua muda gani kumpata unayempenda?
Muda. Da, nisema ni muda, maana upendo na nini kitu ambacho kwanza kinakujaga ghafla brother. Mimi naweza kama mwanamke akapita pale, kwanza hisia ndo waga zinaweza kutuma mtu.
Si hata sasa hivi mtu akipita pale nikimpenda tu naweza nikampenda, sio tunachukua muda sana. Yaani akipita pale ni hisia zangu zikanituma kwake basi. Yeah.
Okay, katika siku zilizopita hapa sometimes uli post by the way kwamba ikawa imegundulika kwamba moja kwa moja tayari upo kwenye mahusiano na Lilian Queen na umemchukua kama vile kwa mkeo au vipi? Hii imekaaje?
Sijamchukua maana nafikiri mchakato ndio upo ila sijamchukua.
Hujamchukua.
Sijamchukua maana na watu wengi wanakuwa wanasema eti FRENXION umeoa sijui nini, sijaoa lakini nitaoa hivi soon.
Utaoa vizuri. Kwa tutegemee kumuona Lilian Queen nyumbani.
Ndio hivyo, ndio huyo, kwani kuna nani mwingine?
Bana, umekuwa ni moja kati ya watu ambao sometimes unakuwa unafanya vitu vyako kisirisiri sana. By the way kwamba imekuwa yani ilikuwa kwaje sometimes imefikia stage mpaka ukawa umemchoose Lilian Queen vitu kama na hivyo hapo.
Kwanza Lilian ni star. Ni mimi ni mtu ambaye napenda kuishi na star. Maana kuna mtu unaweza ukafanya kitu, mke wangu nao akanisaidia kitu. Naweza nikataka nifanye kitu, mke wangu akanisaidia kile kitu. Kwa hiyo star natakiwa ishi na star. Ndio maana semaga ukiona Mondi pale anaishi na Zuchu, anaweza kumwachaga Zuchu. Ataishi na wanawake wengi lakini Zuchu anaweza kumwachaga kwa ni star, anaweza kumsaidia matukio fulani ambayo anaweza kalifanya, labda kuna vitu fulani ambavyo anaweza kusaidiana. Kwa ni mtu ambaye alinishawishi sana pia, maana ni mtu ambao waga anaongelewa sana na anawachanganyaga sana akili. Kwa hiyo mimi nilipenda hivyo vitu kwake. Au anasema eti sijui hajatulia, hajatulia. No, hajatulia hapana, hajapata atakayemtuliza.
Okay, for the first mara ya kwanza ulivyomface Lilian Queen na kumwambia kwamba unampenda au vipi? Ilikuwaje siku hiyo? For the first mara ya kwanza umemface Lilian Queen na kumwambia kwamba bwana mimi nimetokea kukuelewa, kwa sababu sometimes yule demu huwaga ni mtata sana.
Sema ni vile tu alikuwa ashanielewa. Kuna wale wanawake ambao unaweza ukaenda kumtongoza mwanamke ambaye ashakutana na kuelewa, utaona ni mrahisi sana. Lakini uende kutongoza mwanamke ambaye hajakuelewa, kuna ugumu fulani hivi utaanza kuona. Eti yeye mimi sijui na mtu wangu, mara anaanza kuambia mimi sijui sina muda na wewe, sijui mambo mengi. Lakini mimi nilivyoendaga tu mara moja tu na akanielewa. Maana ilikuwa sijui ilikuwa ni kipindi gani tulikutana kwenye party fulani hivi. Mimi nikamwambia ni gani namba yako afu nitakucheki baadaye, maana hapa mimi nataka nichomoke, tulikuwa kwenye party fulani hivi. Akasema poa, mimi basi nipe niandike za kwako, maana huwezi ukanitafuta ukichukua za kwangu. Akasema kwanza hiyo neno ambalo aliongea hapo mimi siwezi nikamtafuta, kwa nataka arahisishe kitu. Ikawa ikanichukulia urahisi sana, hata sikumwambia neno nakupenda, sikumwambiaga. Tulianzaga tu mahusiano, alinitestiga sasa asubuhi vipi? Niambie sasa Lilian hapa. Nikamwambia nataka nikuone. Tulivyoona siku ya kwanza mara yani tulivyokuwa tunaishi tunasema ni mapenzi. Mpaka sasa hivi sijawahi kumwambia kama napenda, lakini tunapendana.
Lakini mnapendana. Uje kumwambia kwamba nyinyi ni wapenzi lakini mnapendana. Yaani ile ghafla tu mnajikuta mpo kwenye mahusiano.
Tupo kwenye mahusiano.
Au sio? Okay, kuna hii nyingine hii hapa, sawa. Unajua sometimes yule pale ashawe kwa mke wa mtu. By the way kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanadai na kusema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao umesababisha kutoka kwenye ndoa yake. Hii kitu imekaaje au ina ukweli ndani yake?
Siwezi nikajiaminisha sana, lakini ni kitu ambacho kwenye 100% labda kunaweza kuwa asilimia fulani za kwangu mimi za kusababisha atoke pale. Kwa kama nilivyokuambia ni mtu ambaye alikuwa ananipenda. Sema mimi nilijiwekaga busy sana, kuna kipindi fulani nilijipoteza kabisa, hata kutafuta mwanamke nilikuwa sitaki. Yaani niliishi maisha yangu kabisa ambapo kusema hapa nimeishi kabisa, hata mwanamke sitaki yani. Kipindi kile nilivyojipoteza alikuwa anatumia SMS, mimi nilikuwa naiona tu, sio mara imenitenga, sio nini, niambie kama unipendi, mambo mengi. Nikamwambia no, niko busy. Ndio nani majibu yangu ambayo nilikuwa namjibu tu haya. Nipo busy, nipo busy, nipo busy. Kwa hiyo fikia hivyo nilipita kama mwezi mmoja nikasikia ameolewa. Akasema ada, kumbe yupo serious. Nikamtafuta, tukaongea kila kitu, akanielewa nilivyomwambia. Yeah.
Okay, kuna ile ambayo sometimes yani ukiwa kwenye mahusiano na mtu kuna baadhi ya vitu lazima vipungue, au sio? Uhisi kwamba labda Lilian Queen anaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakafanya muziki wako labda ukarudi nyuma, vitu kama na hivyo, labda akawa anashindwa kukusupport katika kile ambacho anachokifanya.
Kwanza hilo mimi napingana nalo. Cause ni maisha ya mtu ambaye utajiamulia kuishi. Maana unaweza ukachukua mwanamke, kuna mwanamke ambaye anaweza kukuongezea, kuna mwanamke ambaye anaweza kukupunguzia. Kuna mwanamke unaweza ukamchukua akawa anasema mume wangu mimi sitaki mambo ya muziki. Kuna mwanamke mwingine unaweza ukamchukua akasema mume wangu pambana, mimi sipendi fulani anavyo yupo hivi, kwa hiyo fika kama yeye, sio nataka ufike level fulani. Kwa mwanamke ni ambaye anakupa kwanza nguvu ya kupambana kwenye kazi. Kwa hiyo mimi naamini Lilian ni mtu ambaye anapenda kazi yangu, pia tunaelewana, ndio maana nimekuambia hivi Lilian ni star, ndio kwa maana nimemchukua na ndio maana nimempenda. Yeah.
Okay, sometimes labda ishawahi kutokeaga tukiachana Lilian Queen, labda ishawahi kutokeaga labda mwanamke mwingine yote yule ashakuja kukwambia labda katika ustaa wako nini FRENXIO, labda na ujauzito wako vitu kama na hivyo, na wewe sometimes akikwambia kwamba ujauzito wako mtoto akizalia, wewe ni kitu gani cha kwanza ambacho huaga unacheki kwa mtoto kwanza ili mradi kuamini kwamba yule pale ni mwanao?
Brother, mimi kwanza ni wapo wengi wanawake kama hao. Kuna ambao wanazaliwa wananiambia sijui nataka tuzae, nataka nikuzalie mtoto lakini unioe. Kuna ambao wananiambia sijui napendana, sijui ambao wananiambia wapo mimba, wapo wengi sana. Sema kuna kitu ambacho waga kwanza na washauri. Mimi nipo tayari kuharibu hata milioni 1 nijue kama damu ni ya kwangu. Maana wanawake wa kambini waamini moja kwa moja bro, utakuja ufeli. Kuna mwanamke fulani hivi nilionaga interview yake. Mwanamke ambao nishawahi kushuhudia brother anatoka ghetto na mtu mwingine ambaye mimi namjua alikuwa ni mjamzito kabisa, na anasema, nikauliza marafiki zake ndio mume wake, akasema eti yeye ndio. Alivyojifunguaga mara nasikia kuna ugomvi ulitokeaga huko sijui. Anza kuulizana sijui mtoto ni wa kwangu. Nikawa sielewi sasa mbona yule ambaye nimeonaga anatoka naye ndani sio hao ambao wako hapa, ni hayupo kabisa. Sasa nikafuatilia interview yake eti mume wangu hayupo mkambini, yupo Ulaya. Yaani kazi kupagawa, yani sielewi sana wanawake wanatuchukuliaje, wanapiga matukio. Majuzi kati na nikafika Otra, tulikuwa mada fulani hivi, kuna shemeji yangu fulani akasema eti ule mwanamke fulani unamfahamu, akasema eti namfahamu, eti ndo aliweza na kaka yangu. Nikauliza kaka yako yuko wapi wewe? Eti yuko hapa. Ashi. Yaani nikashindwa kuelewa, ni mambo ambayo hayaeleweki kwa wanawake kambini inakuwa ni vigumu sana kuamini. Wanakuwa na ile tabia mtu ukimpenda mtu labda aweze akabahatika kupa ujauzito mwingine akampa ujauzito akampa ule mtu ambaye alikuwa anampenda yeye, sasa akaenda kumwambia ujauzito ni wa kwako. Ndo mchezo ambao wanakuwa wanacheza siku hizi. Kwa kuamini mtoto brother, ni yani vigumu kidogo.
Katika ustaa wako wote, labda ishawahi kutokeaga labda siku moja ukatoka na demo alafu mwisho wa siku ukaja ukasikia skendo kwamba ana ukimwi?
Bado hajawahi kutokea.
Hivi kitokea kitu kama hicho hapo, maamuzi ya kwanza utafanyaje?
Hapo nishapita naye tayari.
Yaani ndio imeisha hiyo.
Hey, kwanza mimi nitapima, nihakikishe. Nitapima. Cha pili nitajua cha kufanya, maana kama ndio imeshatokea, kama ndio umeingia hapo nasema kwanza naomba Mungu sana isinikute hiyo kitu, maana ni nasikia inaga dawa. Yeah.
Inaga dawa.
Inaga dawa ukimwona dawa.
Okay, tumalizie na hii hapa. Ni kitu gani ambacho watu wasichokijua kutoka kwa Lilian Queen?
Ni mtu pisi sana, pia ni mtu ambaye anajua mapenzi sana.
Anajua mapenzi.
Na anapenda kweli yani.
Anapenda kweli.
Yeah.
Okay, by the way kwamba neno moja kwa watazamaji wa KASACO Media mpaka sasa.
Ya, tunawapenda sana, pia wazidi kutufuatilia maana pia nimewamisi. Pia nitawaambia tu wasubiri kazi yangu hivi soon inakuja, inaitwa M23. Mpiga na Wiz Genge kwa nitaomba support yao hivi soon, nitawatangazia tarehe ambayo kazi itatoka. Yeah.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni FRENXIO, Mr. Walimwengu, mmoja kati ya mastaa wanaofanya vizuri. Unaambia kwamba hii hapa ni mtaani kwetu au vipi? Lazima upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mtaani kwako na mastaa wako wanaishi vipi. Hizi hapa ni moja kati ya skendo ambazo zilikuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo mahusiano yake yalivyokuwa, na mpaka leo amekanusha na kusema kwamba soon ndoa, au sio? Bana, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu Sele. Katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya mtaani kwetu au vipi? Kwenye mic niite Mr Timberland, ila wauni wanapenda sana kuniita Ushi au vipi? Afu si wana tunaishi nao. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.